Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Stephen Wasira amesema kama chama hicho kiko tayari kwa mazungumzo wakati wowote, lakini hakiko tayari kuamrishwa. Mbali na hilo, mwanasiasa huyo mkongwe amemshauri mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu kutumia 4R za Rais Samia Suluhu Hassan kuifanya mabadiliko Chadema. Wasira amesema hayo Jumatano Januari 29, 2025 wakati akizungumza maadhimisho ya miaka 48 ya CCM mkoa wa Geita. CCM ilizaliwa Februari 5, 1977 baada ya kuungana chama cha Tanganyika African National Union yani TANU na Afro Shirazi Party ASP cha Zanzibar. Walikuwa wanajisemea semea, oh, no reform no election. Ala, CCM ni chama kikubwa kuliko vyama vyote, hatuwezi kuamrishwa. CCM tunamwambia sera yetu ya 4R iliyoasisiwa na Rais Samia Suluhu Hassan, tunakubali kuzungumza, wakihitaji waje tuzungumze, hatukatai kuzungumza, lakini hatuwezi kuamrishwa na hoja yenyewe wala haina msingi. Katika maelezo yake, Wasira amesema anajua kuna watu wanamsema vibaya, kuna mtu mmoja huko ananisema. Ukikuta mtu anasema sema, ujue sindano imemwingia. Mtu hawezi kumsifu mvua kama haijawahi kumnyeshea. Wasira amesema miaka michache iliyopita Rais Samia alionyesha njia ya kuzungumza na watu wote na vyama vyote, na alifanya hivyo isipokuwa Chadema. Walikutana Dodoma wakakubaliana kuunda tume ya maridhiano kupitia mambo yanayoona yanaweza kurekebishika, na walitoa mapendekezo walioyafikisha kwa rais. Kuhusu katiba, Wasira amesema CCM ilidaiwa muda mrefu ulipo haukutosha, lakini waingie kwenye uchaguzi wa kurekebisha sheria na zote zirekebishwa. Chadema kama mdau aliitwa Dodoma kwenda kutoa mawazo yao, walienda watu wengi, karibia watu 3,000 na madhehebu ya dini yote yaliwakilishwa. Wasira amesema Chadema na mabaraza yao ikiwemo Bawacha na Bazecha waligoma, lakini maoni yaliyotolewa na vyama vingine na dau waliliachia bunge liamue na zikatungwa sheria kwa kuzingatia ushauri uliotolewa na vyama vya siasa. Chadema walikataa, lakini kwa kuwa rais wetu anapenda maridhiano akaunda kikosi cha watu watano kutoka CCM na watano kutoka Chadema juu ya mambo ambayo Chadema waliyaona yana manufaa. Wasira amesema katika mkutano huo Chadema walipeleka mambo 11, kati ya hayo waliokubaliwa yalijadiliwa matano, kwanza ikiwamo waliotaka watu waliokuwa uhamishoni warudishwe nchini. Amesema serikali ya Rais Samia iliridhia na kuwataka warudi nchini na wako salama. Jambo la pili, walodai kuna watu wako 400 wakati wa uchaguzi 2020 walibambikizwa kesi wakataka zifutwe. Awali, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shilela alisema serikali imefanya kazi kubwa ya kuwaletea wananchi maendeleo kwa sekta zote ikiwemo ya nishati na afya. Mkoa wetu ulikuwa na vijiji 350 vilivyokuwa na umeme kati ya vijiji 486, lakini sasa kati ya hivyo 483 vishafikishwa umeme na vilivyobakia viko kwenye visiwa na kuna mkandarasi anapeleka huduma hiyo kwa njia ya sola. Mbunge wa Geita Joseph Kasheku Msukuma amesema kulingana na ubora na utekelezaji wa ilani ya chama hicho waliofanya, hawezi kuogopa uongozi wa Chadema hata kama kampeni zitaanza kesho. Kwa hicho ndicho ambacho Wasira ameweza kuwapiga msumari wa moto Chadema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.